Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Tume langu uko poa, nami niko fresh kabisa. Leo nakuletea update bwana. Hii update itamhusu hapa Rayvanny pamoja na bidada Kajala. Pia vile vile itahusisha kidogo na kwa mbali lile tukio la Rayvanny akiwa ameposti picha ya akiwa ameposti video ya yeye akiwa na Paula Kajala wakiwa chumbani wanafanya yao. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimejili siku hii ya leo. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama channel yetu na upate kila habari tofauti tofauti kila siku. Asante. Let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Rayvanny aliposti video hapo wiki mbili au wiki tatu nyuma zilizopita ikiwa inamuonyesha yeye yupo na bidada Paula Kajala wakiwa wanafanya yao chumbani. Hivyo basi hiyo video ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, pia vile vile kwenye jamii nzima kwa ujumla. Hivyo basi tukaona wazi kwamba mpenzi wake kwa sasa Kajala Harmonize aliingilia kati hilo swala na akasababisha mpaka Rayvanny pamoja na bidada Hamisa Mobetto kupelekwa polisi. Hivyo basi hiyo kesi ilivuma kwa kiasi kikubwa sana na ili take over katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi tunaona basi Rayvanny tangu hiyo tukio limetokea hakuongea chochote wala hakupost chochote kuhusu hilo tukio. Ila basi siku hii ya leo Rayvanny ameposti kitu kuhusu hili tukio na ameongea mazito kuhusu hili tukio na ameomba radhi kwa Watanzania pia vile vile kwa bidada Kajala. Pia vile vile amemwomba radhi tena mtoto wa Kajala, yani Paula Kajala yule ambaye alikuwa naye kwenye hiyo video. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami na twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Ngoja nikusomee hayo maneno ambayo aliandika Rayvanny akiwa amemlenga Kajala. Pia vile vile amewahusisha Tanzania nzima kwa ujumla, ameomba radhi kwa tukio ambalo alifanya. Rayvanny ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno haya mazito. Ameandika maneno haya yafuatayo: duniani kuna wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaotumia kwa namna moja ama nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu Kajala Frida na kuwaomba radhi wazazi na yoyote ambaye nilimkwaza kuposti video ambayo inawezekana ilitafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Hayo ni maneno ambayo aliandika hapo Rayvanny akiwa amemlenga Kajala pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla. Hivyo basi tunaona kwamba Rayvanny anaomba radhi kwa tukio ambalo alilifanya kipindi hicho cha nyuma la kuposti video akiwa yeye na mtoto wa Kajala ndani. Hivyo basi comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusu hili tukio. Yaani tukio hili la Rayvanny kuomba radhi kwa Kajala direct limekuwa na komenti nyingi, lakini comment ikiwa na masaa machache. Kuna baadhi ya watu wengi wamekomenti hapa. Kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Francisca Anaclet, amesema kwamba Rayvanny anastahili kuomba msamaha kwa tukio hili. Pia vile vile kuna huyu hapa mwingine anafahamika kwa jina la Casbet William, anasema kwamba Rayvanny kwa tukio alilofanya ni sahihi kuomba radhi. Pia vile vile mwingine huyu hapa anaitwa William Kabezi, anasema kwamba Rayvanny, ulikuwa wapi muda wote kuongea haya maneno ya maana? Mpaka leo ndio tunakusikia, ila asante. Hivyo basi comment ni nyingi sana na sitoweza kuzimaliza nikizisoma hapa. Hivyo basi hakikisha nawe unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unaonaje hili swala? Yes. Je, Rayvanny yuko sahihi kwa alichokifanya kwa sasa hivi au hayuko sahihi? Hakikisha vile vile unadondosha comment yako hapo kwenye comment section, pia tutaipitia. Pia vile vile hakikisha una like, Una share na wenzako pia apate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama channel yetu na usipitwe na video zetu tofauti tofauti. Asante. It's your boy El Chapo, I'm out.